Na mtazamaji wa Spruce Online TV. Yes, tukiendelea na tamasha la Simba Simba Day, licha ya kwamba limedoda tofauti na Simba Day iliyopita, kitu pekee ambacho kilikuwa kikifurahisha mashabiki na kimezungumzwa zaidi na watu wengi ni ubunifu ambao ameufanya msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally baada ya kuingia na mnyama asiyefugika Simba, mnyama Simba ambaye tunaweza kusema kwamba ni mnyama hatari, mnyama mkali, mnyama wa porini. Sasa hii kuingia na Simba ni ishara kwamba anaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wao ni Simba na uhusiano wao wakiwa kama Simba. Sasa wameweza kuingia naye, lakini sasa ikaibua maswali, ikapia ikawa inaocheshwa hapa na pale, utani, kejeli. Na moja kati ya maswali ambayo yameibuka ni kuhusiana na mnyama Simba. Wale wataalamu wa maliasili kuna namna ambavyo huwa wanazungumza na kusema kwamba wanyama hawapendi kugasiwa gasiwa, wanyama wa porini mara nyingi hawapendi kugasiwa gasiwa, ikiwemo simba, tembo na wanyama wengine. Sasa imekuwaje hii kuweza kuingia na mnyama simba kwenye hadhira ya watu? Watu ni wengi kweli kweli, zile kelele za Benjamin Mkapa labda kisheria, pia kisayansi haziwezi kumwathiri mnyama simba kwenye upande wa saikolojia kuhisi ipo katika mazingira hatari, ingalia kuwa pia ni amefungwa. Kwenye swala la usalama, na najua kabisa moja kwa moja walishahakikisha usalama, wamefunga na kamba, na pia nikiangalia jumba alitengenezea ni imara. Hilo sikuwa na shida nalo. Shida ni kwamba kwenye upande wa haki za wanyamapori kama ambavyo tunatambua kuwepo kwa hadhira ya watu namna hiyo, kelele nyingi haziwezi kumwathiri mnyama. Natamani hapo sasa, ni maswali pia yamekuwa yakiulizwa na wadau mbalimbali walikuwa wanafuatilia tamasha hilo, licha ya kupongeza ubunifu ambao Ahmed Ally ameufanya. Wewe una maoni gani kuhusiana na swala hilo? Tuandikie kwenye comment hapo, ama hii ni kawaida na haitakuwa na athari zozote kwa mnyama na haki za wanyama labda hazijavunjwa kwa namna moja ama nyingine? Sawa, tunatambua kuna uwepo ule wa zoo ambapo wanyama huwa wanafungwa na watu wengi wanakwenda kuwatazama pale. Sasa sijajua na kunakuwa kuna sheria labda hautakiwi kupiga kelele, hautakiwi kuingia direct, hautakiwi kufanya 1 2 3, hutakiwi kumpa chakula ambacho labda si sawa. Hizo sheria huwa zipo kwenye zoo ambazo wengi wanaenda kuangalia. Sijajua kwenye upande wa kelele kuathiri mnyama simba pale kwenye hadhira ya watu, hiyo imekaaje? Labda hakuna shida yoyote. Ni maswali pia nimekuwa nikijiuliza mimi na pia mashabiki na watazamaji pia waliokuwa wakifuatilia tamasha hilo. Nilijaribu kuangalia katika sehemu tofauti tofauti na mengi miongoni mwa maswali ambayo nimekuta ndio hayo. Lakini tukienda kwenye upande wa kejeli na mzaa ambao ulikuwa ukizungumzwa ni kwamba bwana, kama Simba wameweza kuingia na mnyama Simba, Yanga wataingia na nini? Kwa maana ya kwamba kesho ni tarehe 9, ni siku ya Yanga Day na hawa ni watani wa jadi. Sasa tunajua utani wa kwa upande wa Yanga mara nyingi nembo ambayo inasambaa, kuna maneno wanakuambia Yanga daima mbele nyuma mwiko, ni msemo ambao pia wamekuwa wakiutumia nyuma mwiko wakiwa wanaitwa hivyo, lakini pia Vyura FC ni maneno ya utani ambayo Yanga wanaitwa, huku Simba akiitwa Utopolo tunajua, lakini wengine wakiitwa Matopeni, ni majina ambayo Simba wamekuwa wakipeana na Dar es Salaam Young Africans. Vyura FC ni moja kati ya utani ambao Yanga wamekuwa wakiitwa mara nyingi. Sasa ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wao wataingia kesho ni tarehe 9 na ni siku ya Yanga Day. Sasa ule utani ni kwamba Yanga wataingia na nini ingalia kuwa Simba wameingia na mnyama Simba. Vyura FC, kwa maana hiyo huu ni utani kwamba nimesoma comment kama ni Vyura basi Vyura FC basi Yanga wao wataingia na Vyura. Huo ni utani ambao tu tunaujua upo na ni mzawa hapa na pale. Nikajaribu kusoma comment pia za mashabiki, kama Simba wameingia na Simba basi Yanga waingie na Vyura, au Ahmed Ally tutaona yeye atafanya nini, nani Ally Kamwe ataingia na kitu gani baada ya tamasha hili. Lakini maoni yangu ni yapi sasa kuhusiana na tamasha ambalo kidogo limekuwa na halina ule mvuto kama wa tamasha lililopita? Pengine labda kitu ambacho pekee ambacho Simba watatoka nacho kujivunia ni namna ambavyo ubunifu umekuwa ukifanyika hapa na pale, na ni mashabiki ambao baadhi wako uwanjani ni wengi kiasi, lakini si wengi kama msimu uliopita. Nikijaribu kulinganisha, sio kwamba mashabiki hawakuingia kwa wingi, wapo kwa wingi, lakini ukienda kukompea na msimu ambao umepita, hawa si wengi zaidi. Kwa hivyo hawa walioingia siku ya leo kuna namna ambavyo wana vibe kutokana na wingi wao pia.
Kuna vibe ambalo wanalionyesha hamasa ya hapa na pale, wakifurahia haswa ubunifu ambao Ahmed Ally ameweza kuonesha. Sasa Simba wafanye nini ili kuweza kuvutia tamasha la msimu unaokuja baada ya aliyotokea, pengine labda ni ile sintofahamu ya Magori pamoja na Mangungu, ambapo kulikuwa kuna mkanganyiko wa viongozi, japokuwa jezi mauzo ya jezi yameenda vizuri, na ukipita mtaani ukiangalia utakuta jezi za Simba, mashabiki wengi wamevaa sana jezi za Simba. Ukianzia mtaani huku mpaka unakwenda uwanjani utakuta mashabiki wengi sana wamevaa jezi za Simba, hata wale ambao hawajaenda uwanjani. Namna ambavyo unagundua kwamba jezi zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu na quality nzuri, na pia ubunifu umeongezeka zaidi. Sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kwenye masuala ya comment nikipitia pale naona kabisa mashabiki kuna namna fulani ambavyo hawajapendezwa pia na jezi zao, mashabiki wenyewe wa Dar es Salaam Young Africans. Hebu tuone tarehe 9 ni siku ya Yanga Day, tuone pengine nao uvaaji wa jezi, mauzo ya jezi, na pia je, wataweza kujaza uwanja? Simba jitahidi kuboresha hasa kwenye masuala ya uongozi ili mambo mengine yaweze kuwa sawa msimu unaokuja. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update.